Awali ya yote, kama ilivyo ada, tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha siku hii muhimu ya tarehe 26 wa 6 2022 asubuhi tukiwa katika holi hili la chuo cha mafunzo kwa ajili ya sherehe ya kumuaga mwandishi wa habari mkongwe katika chuo cha mafunzo, ndugu yangu ofisa mkaguzi Shomari Hamadi.
Inspekta Shomari, tunakuomba unapokwenda katika jamii, boresha zaidi, endelea na yale na boresha zaidi ya yale ambayo uliishi ukiwa pamoja, tukiwa pamoja, na pengine kuibua mambo zaidi katika jamii ya wadogo hawa, ili kusudi kuweza kuibua kizazi kipya ambacho kitakuwa na mtazamo bora zaidi kwa maslahi yale habari pamoja na utaifa kwa ujumla, kuimarisha taifa letu kwa ujumla. Kama ulivyokuwa unatuasa katika suala zima hili la habari tangu ulivyolifahamu, katika hali nzima ya kujali amani, usalama na utulivu, ubora wake wote, jinsi ulivyokuwa unaujali, kwa sababu humu ndio ulikuwa unaogelea sana. Jamani, katika habari zetu tuhakikishe hatuchafui chochote au hatufanyi jambo ambalo linaweza kule mbele likatukwaza katika masuala ya kuharibu amani na utulivu wa taifa letu. Tuhakikishe tunapokwenda vyovyote tunajenga na kuliboresha na kuimarisha zaidi maslahi ya taifa na kuijulisha jamii, ili jamii nayo iweze kuwa concrete katika masuala mazima ya kujali taifa hili kupitia habari zetu, kwa sababu kama tunavyoambiwa kalamu, ndivyo tulivyosomeshwa, kalamu ni kitu hatari sana. Kalamu inaweza ikapiganisha nchi na nchi, na kalamu inaweza ikajenga mahusiano bora kwa bara zima na dunia nzima kwa ujumla. Nishukuru kwa upande wako, kalamu na mdomo wako ulivitumia vile ipasavyo, jambo ambalo haikuleta tatizo hata mahala padogo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuleta mtazamo huo, kukujalia mtazamo huo bora ambao ulituweka mahala pazuri, na tunaahidi tutafuata yale yote ambayo ulikuwa ukituelekeza, ukituasa, pamoja na sisi kuelekezana na jamii yote kwa ujumla, kusudi kwenda sambamba.
Niseme tu kwamba Afisa Mkaguzi Shomari, chuo cha mafunzo ni kwenu na pataendelea kuwa kwenu kwa maisha yako yote. Kustaafu si kufukuzwa, wala si hatukufukuzi. Tunatamani sana tungekuwa na wewe kwa miaka yote, lakini huu ni utaratibu ambao upo kiserikali. Sote sisi ambao tumeajiriwa tutafika wakati kama tutajaliwa, basi tutastaafu. Wengine hawatofika huko kwa kadara ya Mwenyezi Mungu, unaweza usifike, lakini kwa taratibu za kiserikali lazima ufike mahala ustaafu. Kwa hiyo hufukuzwi kutoka chuo cha mafunzo kwa sababu ya kustaafu. Tunajua umebadilisha mazingira tu, lakini bado chuo cha mafunzo ni kwenu, na tunatamani sana iwe hivyo. Uondoke kwa maana taratibu za kawaida tu, utavaa uniform, utakuja master parade, lakini tunategemea sana idara yako ya habari na picha, chuo cha mafunzo bado utaendelea kuitumikia hata ukiwa uraiani. Na tunaomba sana hili ulifanye, usituache mkono, uendelee kutushika kwa hali na mali. Uzoefu wako, elimu yako, bado tunahitaji sana chuo cha mafunzo. Wewe ni mwenzetu na tuendelea kuwa nawe hadi Mwenyezi Mungu atakavyoamua mengine. Mimi nimetakiwa nimkaribishe tu mgeni rasmi. Kwa hiyo si vyema kuongea sana mpaka nikafika wakati sasa yale aliyolenga yeye kuyazungumza na yamaliza mimi. Lakini bado kuna kitu ambacho kinaleta hisia sana katika kada hii ya uandishi wa habari. Nimewahi kusikia mara kadhaa wanasema kwamba uandishi wa habari au kada ya habari ni kama muhimili wa nne wa serikali. Wanasema kuna mihimili mitatu, lakini huu unakuwa ni muhimili wa nne ambao hauko rasmi, lakini utendaji wake unasababisha uonekane kama ni muhimili. Nikirifaa maneno ya Meja hapa alikuwa anazungumza kwamba kalamu ya waandishi wa habari Ama mdomo wa waandishi wa habari unaweza ukaleta mtafaruku mkubwa katika jamii, lakini mdomo huo huo na kalamu hiyo hiyo unaweza ukaleta furaha, amani na uchangamfu mkubwa miongoni mwa watu ndani ya jamii. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kusema kwamba uandishi wa habari ni taaluma ambayo hatuwezi kuiepuka katika maisha ya leo. Tutake tusitake, lazima tuishi nayo. Kwa hiyo kwa mnasaba huu nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waandishi wa habari, kuwashukuru sana, lakini ni kuwaomba kwamba muwe na umoja ambao utaendeleza amani, mshikamano, furaha na umoja wa jamii zetu, wa nchi yetu. Kipindi hiki Zanzibar tumekumbwa na mambo mengi sana mazuri, lakini pia kuna mengine yanaharibu ule ustaarabu wa nchi yetu. Kuna mambo haya ya udhalilishaji na madawa kulevya. Nina imani kabisa waandishi wa habari mkishirikiana kwa pamoja, kwa nguvu moja, mkikemea jambo hili, mkilisemea jambo hili, lazima litafika mahala litaondoka. Kwa hiyo pia ningechukua nafasi hii kuwaomba sana waandishi wa habari kwa nafasi zenu, kwa vyombo vyenu vyote vyovyote pale mlipo, mchukue juhudi zaidi na zaidi kupiga vita udhalilishaji kwa wanawake na watoto, lakini pia matumizi ya madawa ya kulevya. Meja alizungumza hapa, alitoa ombi, alisema anaomba kwamba hizi vyombo vya habari vya idara maalum viweze kuwa pamoja, vifanye kazi kwa pamoja. Hata mimi naliafiki hilo. Siku zote ninaamini kwenye umoja, naamini sana kwenye umoja. Wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini wazungu, kuna msemo mmoja wa kizungu maarufu sana, wanasema ukitaka kuwatawala basi kwanza wagawe. Kwa hiyo kama tutakuwa tunafanya kazi peke yetu, kila mtu kivyake, ni rahisi sana mtu kuingiza anachokitaka na kutuvuruga. Lakini kama tutakuwa pamoja, basi hakika tutakuwa tuna nguvu. Wanasema ukitaka kufika mbali uwe muwe pamoja, lakini ukitaka kufika kwa haraka nenda peke yako, na haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo jambo hili mimi nilichukue, ni kuahidi tu nitalichukua na nitalizungumza kwa wakuu wenzangu wa idara maalum. Tutaona jinsi gani naweza tukafanya kazi kwa namna ile ile tu moja ya kufanya kazi kwa lengo la kuboresha kazi zetu, kwa lengo la kuboresha amani yetu ndani ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisichoshe sana hadhara hii kwa kuongea mengi. Niseme tu kwamba mimi nimefarijika sana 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 kwa kitendo hiki cha waandishi wa habari wa ndani ya idara, ndani ya chuo cha mafunzo, ndani ya idara maalum, lakini nje ya idara maalum, kukusanyika hapa na kumuaga mwenzao. Hiki ni kitendo cha furaha sana. Haiwezekani mwenzetu tumekaa naye miaka 34 alafu anaondoka kama vile hatuna hisia zozote kwamba huyu ni mwenzetu. Si kitu kizuri, lakini kitendo hiki cha kukutana hapa basi kinaleta faraja na kumbukumbu kubwa sana. Si kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kula na kunywa. Hapana. Kila mtu anaweza kununua soda, kununua keki kwa wakati wake akala na kunywa, lakini kitendo cha kufika hapa na kumpa mwenzetu mkono, kusema tu kwa heri, tuko na wewe pamoja, basi kinaleta faraja na heshima sana katika jamii. Kwa hiyo ningeomba kitu hiki kiendelee, isiwe kwa mkaguzi Shomari peke yake, hata mwingine kitokea kama alivyo wasiwasi wa MC ulivyokuwa kwamba wengine wanaweza wasiagwe. Mimi ningeomba uwepo wangu mimi nisiwepo, hiki ni kitu ambacho bado kinaleta furaha na amani katika jamii, wala hakitugharimu chochote. Kwa hiyo naomba jambo hili tuliendeleze.
Ukweli ni kwamba kitu hichi kitabaki katika historia ya maisha yako, kwamba uliweza kutumia utumishi wako, lakini wenzako hawa ambao mmeweza kufanya kazi kwa pamoja wakakwambia asante na nenda ukaendelee na maisha. Hili ni jambo kubwa sana, wengi huwa wanalitamani kwenye taasisi mbalimbali wanakosa, lakini wewe umelipata. Kwa hiyo naomba nawe pia ujipongeze na familia yako kwa heshima kubwa hii ambayo umepata. Ndugu kamishna, sote tumekusanyika hapa ili kumpongeza mwenzetu kwa muda mzuri ambao ameutumia katika kikosi hichi cha mafunzo.
Na hafla hii ni rahisi kuzidiwa na yote, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wapiganaji hawa wameeleza wasifu wake huyu bwana na wakaweza kueleza mambo mengi mazuri ambayo amekuwa akijitoa, likiwemo suala muhimu kabisa ambalo limeelezwa hapa kwamba Bwana Shomari amepita katika vitengo mbalimbali, lakini pia ameweza kuitembea vizuri nchi yetu. Manake yupo katika kisiwa cha Unguja katika utumishi wake, lakini amekwenda upande wa pili wa kisiwa cha Pemba, na ameeleza vizuri kwamba hakuwa akisita pale ambapo jeshi linamtaka kwamba aende akaendelee na ulinzi wa vijana ambao wako ndani hapa katika maeneo mbalimbali ya visiwa vyetu. Kwa hili wapiganaji ambao mnaendelea kupigana na utumishi huu, basi ikitokea hivyo, hata kama wewe umewekwa kwenye kitengo cha welding kuchoma mageti tu hapa ndani, lakini ukaambiwa sasa acha mageti, nenda kaendelee na utumishi wa ulinzi wa hawa vijana wetu ambao wako kwenye mafunzo, basi msisite kufanya hivyo, kwa sababu ni sehemu ya majukumu yenu. Ndugu zangu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mtu ambaye tunamuaga leo umeelezwa wasifu wake, alikuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye aliipenda kazi yake na muda wote alikuwa anajihimiza yeye mwenyewe akiwahimiza na wengine, na ushuhuda huo tumeupata kwa Meja Haji Mtumwa wakati anamzungumza mtumishi huyu. Kwa hiyo vitu hivi ambavyo tumevipata kutoka kwake vinatupa picha kamili sisi ambao tunaendelea na utumishi huu kwamba kazi ndiyo uti wa mgongo, kazi ndiyo heshima yetu. Manake utumishi huu ambao tunaendelea nao usitupe nafasi ya kusema kwamba mimi ndiyo mimi, na sasa kwenye hichi kitengo ndo watanijua sasa. Sasa tusifike pahala tukafanya vitu hivyo, kwa sababu unaweza ukaendelea na huo utumishi, lakini safari yako kama haitofika mbali sana, kwa sababu watu ambao wamekuzunguka watakuwa wanakuzungumza, umemuona yule, umemuona afande fulani. Sasa na maneno haya yanaumba. Watu wakikuzungumza vizuri, safari yako inakwenda, lakini wakikuzungumza vibaya, wakifika 40 tu